Mwanaspoti wako Juma Kasim. Tuanze na habari za kitaifa. Mshambuliaji Mbwana Ali Samatta anapo nafasi kubwa ya kutoa tuzo ya mchezaji bora barani Afrika anayecheza ligi za ndani kutoka kiwango bora alichokionyesha katika msimu wa 2015-2016. Hafla ya kukabidhiwa tuzo hizo inazoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF itafanyika Alhamisi hii nchini Nigeria. Ahmed Ali na simulizi zaidi.
Samatta anawania tuzo hiyo akipambana na Robert Kidiaba, mlinda mlango wa TP Mazembe, pamoja na Baghdad Bounedjah anayechezea klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia.
Inakwenda kwa Mbwana Samatta, mchezaji wa Etoile du Sahel. Kitu pekee ambacho nafikiri kinaweza kikawa ukamlinganisha na Mbwana Samatta ni kwamba Mbwana Samatta amechukua kikombe. Kwa hiyo mchango wa mtu ambaye kachukua kikombe na mchango wa timu ambayo haikuchukua kikombe, it's obvious huwa unaonekana. Kwa hiyo nafikiri katika nafasi hii ya wachezaji watatu naona kabisa kwamba Mbwana Samatta ana nafasi kubwa ya kuchukua hichi kikombe.
Sasa ukiangalia wapinzani wake ambao Kidiaba ana miaka 39, ni golikipa. Kwa hiyo vigezo vingine nilivyovitaja vinamweka pembeni kidogo.
Anayeongoza katika ufungaji wa magoli katika hizi club champion ambayo imemalizika mwezi uliopita. Kwa hiyo nafasi hiyo tunampa kipaumbele sana, na ukiangalia huko nyuma wachezaji wengi ambao walipewa hii tuzo ni wale ambao waliongoza kwa kufunga magoli. Kwa hiyo advantage moja ambayo tunampa nayo Mbwana kwa sababu yeye ni mfungaji bora.
Mshindi wa tuzo hiyo anapatikana kwa kupigiwa kura na makocha wa timu za taifa za Afrika. Kwa upande wa tuzo ya mchezaji wa nje ya Afrika inawaniwa na Pierre-Emerick Aubameyang wa Gabon na klabu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani, Yaya Toure Ivory Coast na klabu ya Manchester City, pamoja na Andreu Dede Ayew wa Ghana anayekipiga kunako klabu ya Swansea City ya Uingereza. Viva Mbwana Samatta. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.